Kama kuna kosa la jicho uliepuke kutazama, kama kuna kosa la ulimi ujiepushe, na kama kuna kosa lolote lile ujitenge nalo. Kwa sababu gani? Patakiwa al-iltizamu, kujilazimisha kuwa pamoja na Uislamu ule. Hapa ndo inapatikana maana ya fisk wa hum fasikuna, ni kwamba al-kufru adamul imani billahi wa rasulihi, ukafiri ni kukosekana imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu na mjumbe wake. Lakini walfisq, na vile vile kwa maana ya fisq hapa, kwa hakika adamul iltizami, fisqi ni kukosekana kujiambatanisha barabara, kujilazimisha biayati qiyamin, yani kwa kiwango chochote huna kitu, ndo maana yake fasq. Kwa hivyo hapa fasiki mbaya zaidi, yule kafiri kakosekana imani kabisa, hana. Ndiyo maana maneno yake kafiri mafupi sana kwenye Qur'ani, innal ladhina kafaru sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Maneno madogo sana katika ukafiri. Hakika wale ambao wamekufuru, sawaun alaihim, ni mamoja kwa wao, andhartahum, kama utachukua tabu ya kuwaonya, am lam tundhiru, au tusiwaonye wao, la yu'minuna, hawatuamini kwa sababu hawataki, wameamua kukataa. Lakini aya zote nyingi utaziona zimekuja kwa wale ambao wana nyuso za kudanganya, nifaki. Ipita ukiangalia Al-Baqara utaona sasa kuanzia pale imekuja habari unafiki, na tena nafuatia hii sasa sura sasa At-Tauba, unafiki umewekewa aya chungu nzima, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakubali kisha hakubali kudanganywa. Yukhadi'una Allaha walladhina amanu, wanafiki wanamdanganya Mwenyezi Mungu na kuwadanganya wale ambao wameamini. Anajibu Mwenyezi Mungu asema wama yakhdauna, na hawana mdanganyaye mwingine illa anfusahum, isipokuwa nafsi zao wanadanganya, na hali ya kuwa wenyewe hawana habari. Ndio maana Mwenyezi Mungu kama atachagua mtu kwa kafiri, kuna ugomvi mdogo sana. Haridhii mja wake kwa kafiri, haridhii, vita vipo, atapambana naye tu. La yarda liibadihi alkufra, Mwenyezi Mungu haridhii mja wake kafiri. Lakini vile vile jambo la kudanganywa, kudanganywa yeye au kudanganywa mtume wake au kudanganywa waumini ni sawa sana kudanganywa na yeye vile vile. Ama hili Mwenyezi Mungu limemkera mno. Ndiyo maana hii fiski iliyotumika hapa wahum fasikuna imekuwa iko deep zaidi katika maana ya uovu kuliko hata yule ambaye ni kafiri. Ogopa sana Muislamu kuja kutetereka katika dini na ukawa kidogo na nyuso mbili mbili, ikawa si mkweli, mara uko hivi mara uko hivi. Kuna hatari kubwa sana. Tumeona katika aya za nyuma Mwenyezi Mungu amefunga milango ya toba kabisa kabisa, na sasa hivi hapa tunaona kukataliwa kuisimama mtume wa Mungu kuwasalia na hata kusimama kwenye kaburi lake. Kwa nini? Dhalika biannahum kafaru billahi wa rasulihi, sio kafiri tu peke yake, wamatu wa hum fasiquna, wakafika mpaka kufa hali ya kuwa wao ni mafasiki. Kwa hivyo kuhusiana na ukweli huu hapa tunakuja kwa wale makafiri kuona kwamba hajambo kidogo, kwa sababu hata walipotaka Makureshi kuitengeneza Al-Kaaba kwa kuwa imechakaa sana, ishakuwa sasa haitazamiki, si nzuri kuitwa nyumba ya Mwenyezi Mungu ile kuja kuabudiwa yeye. Hilo wao wanalo na ushirikina wao waliokuwa nao, lakini bado wanaheshimu cheo cha Mwenyezi Mungu kwamba yeye ukiwauliza tu man khalaqa samawati wal ardha, ati nani kaumba mbingu na ardhi, la yaquluna Allahu, watakujibu hapa ni haraka haraka, ameumba hayo Mwenyezi Mungu. Lakini mbona mko hivyo? Sisi hawa si kama tunawaabudu moja kwa moja, isipokuwa maana abuduhum illa liyukaribuna illa zulfa, isipokuwa hawa masanamu hawa twataka watusogeze watukurubishe kwa Mwenyezi Mungu, mkurubisho mzuri sana. Hapo ndipo ushirikina hapo. Sasa basi, kwa mfano Makureshi walipotaka kuifanyia matengenezo al-Kaaba, wadhalika indama aradat Quraish an tabni al-Kaaba, qama Abu Wahbi, alisimama mtu mmoja kwanza anaitwa Abu Wahbi ibn Amri, huyu al-Makhzumi, katika kabila la Makhzumi. Aliinuka na yeye watanawala, akachukua min alhajari, yani katika jiwe kalichukua yumo kazini. Watanawala min alkaabati, akachukua katika jiwe kwenye Kaaba ile pale ili kutengeneza na vile vile. Mara kwa ghafla jiwe lile, fawathaba min yadihi, likachupa jiwe kumponyoka mkononi. Na ukafiri wake, hili jambo limshtua mno. Mambo yenyewe ni miujiza, jiwe limemtoka, halafu baada ya kumtoka hata raja, jiwe likarejea ila makani, ila maudhihi, katika pahala pake. Anaona yeye limemtoka jiwe hilo pahala pake. Manake nini? Manake hatakiwi kabisa yeye kushiriki katika nyumba ya Mwenyezi Mungu kuijenga, hatakiwi. Na hivyo hivyo Mtume Muhammad kakataa kabisa sadaka au msaada kutoka kwa waliokuwa imani yao mbaya, wasaidie kitu. Na kama chumo ni baya, kuna mali ya riba, kuna haramu, kuna wizi, kuna udanganyifu, Mwenyezi Mungu hakubali kupokea ibada yake ya hija mtu, wala hakubali msikiti anaojenga, hakubali kumpa thawabu kabisa. Hapa sasa utaona ukafiri kidogo unasogea kidogo kuliko fiski. Huyu kafiri likamponyoka jiwe, jiwe lile likarejea pahala pake, ye anaona yale. Basi pale pale faqala, akasema kuambia, ya maashara Quraishin, jamani nye, enyi mabwana wa Kikureshi, la tudkhilu, msije mkaingiza fi binaiha, katika jengo la Kaaba. Mimi mwenzenu nishaona mambo ya kutisha sasa hivi hapa, msiichezee nyumba ya Mungu hii kabisa, msiingize katika nyumba hii min kasbin, katika chumo, illa tayyiba, isipokuwa chumo zuri. Na kuombeni, atakuja mtu kujionea mambo ya kutisha mno. La budda la tudkhilu fiha, msiingize katika jengo la Kaaba maharu baghiyin, hongo la zinaa msiingize. Na nyie wanawake msimkaleta pato lenu katika hongo la zinaa. Mmehongwa mambo machafu huko, pato lake ukataka kuja kutia humu ndani yake, utaharibu. Wala bai'i riba, wala biashara ndani yake imechukuliwa mapato ambayo ya kunyang'anya. Wenyewe Makureshi wanajuana, kuna miongoni mwao walikuwa wanyang'anyi kabla hata kwa dini imekuja, wao tayari hawajakubali riba. Wala madhlamati ahadin, na wala msije mkatia kitu katika Alkaaba cha kudhulumiwa mtu. Kuna mtu kadhulumiwa, asiye mtu anaweza katia pato lake hapa. Na Abu Jahal alikuwa ndio mwenyewe kudhulumu watu, akimkopa mtu ndio kishamnyang'anya na kwenda hana tena pa kwenda hanapo. Mwisho anamtisha mtu, we shika adabu yako kunifatafata mimi, unandai mimi we hapa. Basi mtu kesha. Sasa nasema asiakatia mtu hapa kitu cha kudhulumu, kwa mdhulumu mtu akaja katia mchango wake hapa kwa kuja kama Kaaba sasa hivi yatengenezwa, akaja katia tujenge nyumba ya Mungu safi safina. Nishajionea mambo sasa hivi mimi, vipi jiwe hili litanitoka mimi lile pala pake? Ina maana Mwenyezi Mungu hataki amali yake vile vile. Wakanu min almadhi, na walikuwa hawa wanakatazana hongo la zinaa lisije, walikuwa huko nyuma nakotoka. Kwa hakika yuhudhiruna, wanahudhurisha katika hafla zao mbalimbali albaghaya, wazinifu wanakuwa mbele, lazima wawepo wale watu wale. Wakishinda katika vita lazima waletwe wanawake wazinifu, wamevaa nguo ndivyo sivyo, waje pale waimbe, wacheze nachi na mishkaki iliwe na ulevi mwingi sana, na watu wanafanya kukesha pale siku mbili tatu na maovu. Lazima waweko mbele yake wazinifu, ndo watastawisha hafla yao. Kama hakuna wale basi hamna kitu. Huko nyuma walikuwa hivyo ndivyo walivyo. Halafu wayuqimuna lahunna, wanawasimamishia wanawake wao arayati, bendera. Pakie kwa bendera hapo ni pahala pauheshimiwa, usisogee puzipuzi hapo, pana wazinifu hapo wanatunzwa hapo. Utashuhudia katika baadhi ya miji wazinifu wanawekewa madaktari maalum wa kuangalia afya zao wasije wakadhuru watu. Ni katika pahala ambapo wanapewa heshima ile juu na misaada ya kila hali, kwa wanaonekana wao wanasaidia watu kuwaondoshea matamanio yao na hivi na hivi. Kwa hivyo wazinifu walikuwa Makureshi wakiwaheshimu.
Lakini hapa sasa katika nyumba ya Mungu kujengwa, waliambizana kwamba jamani, asije mwanamke yote hapa kapewa hongo la zinaa kaleta hapa, hatutaki, atatulia kisirani. Mimi nishaona jiwe itakuwaje liliponyoke hivi hivi lende pala pake. Ina maana kwamba Mwenyezi Mungu hataki nyumba yake ichezewe. Na sisi tumetia maovu masanamu 360 katika nyumba yake, tumefanya makubwa sana kwa hakika. Mwenyezi Mungu alikuwa kubali ile, kawekea pahala anawangojea tu basi. Wayakhudhuna, na walikuwa wanachukua min amwalihinna, katika mali zao na wake wale. Lam yakun alislamu, wakati ule haujakuwa Uislamu, qad jaa ba'du, umeshakuja kabisa ujingani kabisa huko. Makafiri wankatazana hapa ilkaaba isiyekatiwa chochote kile, hali ya kuwa walikuwa ndio mwendo wao, hawajui kitu. Lakini hapa basi kafiri hapa anaweza kumshinda mnafiki kidogo, akastahi nyumba ya Mungu. Walakin kanat huna, hapa ilikuwa hunaka qiyamun, kulikuwa na qima min manahiji as-samai, katika muongozo kutoka mbinguni, allati, mwongozo ambao uliwafanya kwamba wao sasa wastahi nyumba ya Mungu. Sasa nini maana ya wamatu wa hum fasikuna? Basi mtu kuitwa fasiki manake ni Muislamu anavyojiona, anasali, anahiji, anafunga Ramadhani, lakini utaona mara nyingi tamko hutiliwa Waislamu mafasiki. Mwenyezi Mungu anasema waman lam yahkum bima anzala Allahu, na wale ambao hawahukumii kwa mujibu wa sheria ya Mwenyezi Mungu. Kuna aya tatu zimekuja. Kwanza, faulaika humul kafiruna; pili, faulaika humul fasikuna; na tatu, faulaika humudhalimuna. Katika steji tatu hawatoki, hawatoki, hawatoki. Kama anaswali basi machi asali tu yeye, lakini kama hakuwa kafiri alokosa imani atakuwa ni dhalim, kaidhulumu haki ya Mwenyezi Mungu ya sheria ya mbinguni. Na kama hakuwa dhalimu hivyo, basi yeye ni fasiki, amejivua kama kanzu alivyotoa mwilini mwake, kajivua nao unafiki, nani Uislamu kajivua nao, ni kwamba akifa anakufa kifo ambacho Muislamu. Wamatu, na wakafika mpaka kufa, wa hum fasikuna, nao ni mafasiki. Hii ilikuwa ni aya nambari 84. Nikitaka pointi hizi kidogo nizikamilishie kwanza kabla ya kuingia katika aya nambari 85. Sasa basi, tofauti iliyopo ni kwamba akiwa kafiri ndo kafiri, yuko nje, lakini kama amekuwa ni ndani, fasikuna, ni kwamba kajivua nao Uislamu. Kujivua baada ya kufahamu, basi imekuwa ni jambo baya zaidi, kama ambavyo kaipata adabu Thalaba kule kuswali nyuma ya Mtume siku chungu nzima, halafu kumwambia Mtume, wallahi na hapa kwa Mwenyezi Mungu, la in atana min fadlihi, kama Mwenyezi Mungu atatupa sisi katika fadhila zake, oho, lanasaddaqanna, tutakuwa wenye kutoa sadaka, walanakunanna minas salihina, na tutakuwa miongoni mwa watu wema. Ama hapa kuja kwenda kinyume nako, hali hii ilikuwa ni nafiki kwa kutosha. Mwenyezi Mungu amekasirika naye, ndio maana faaqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqaunahu, mpaka siku watakapokutana naye, unafiki hauondoki, kawapiga chapa. Kwa nini? Kwa sababu amejivua nao Uislamu baada ya kufahamu kule kuswali nyuma ya Mtume sara halafu kwa kama kwamba mtu hakuona lolote. Na hivi ninavyokuambia, wanapatikana miongoni mwetu, wanakaa miongoni katika madarasa, wanakaa katika mambo ya kheri, halafu baadaye wanakuja kupuruchuka, wanakuwa wabaya zaidi. Ama hapo paogope sana pale hapo, paogope sana pale hapo. Kama unadumu kwenye dini, dumu kweli kweli. Kama unakaa kwenye dini, kaa kweli kweli. Kaa na unyonge wako na umaskini wako, usije ukadanganyika na kitu duniani, utakuja kuitwa fasiki. Cheo chake mtu kitakuwa ni fasiki. Fasiki ni kama ganda la tende iliyovuliwa katika koko tende. Sasa baada ya aya hiyo 84 tunajaribu kuingia sasa katika aya nambari 85. Thumma yaqulu alhaq, kisha baada ya hapo bado Mwenyezi Mungu yupo nao wanafiki, anaendelea anasema katika aya 85, wala tuujibuka amwaluhum, na wala zisikuvutie mali zao Muhammad, na wewe mja mwema, wala auladuhum, wala watoto wao.
Innama yuridu Allahu, hakika si vyengine anakusudia Mwenyezi Mungu, an yuadhibahum, anakusudia kuwaadhibu wao, biha, kwa mali hizo, fi dunia, hapa duniani, watazhaqa anfusuhum, na zikopoke, tazhaka, zitoke vibaya, kutoka nafsi kwa nguvu na kuadhibiwa, ndo tamko tazhaka anfusuhum, na zikopoke nafsi zao, wahum kafiruna, nao ni makafiri. Hapa sasa ni katika pahala ambapo falsafa yake iliyopo hapa, wanasul quraniyu, andiko au maneno ya Qurani, idha mattafaqa ma'a nassin akhara, pindipo umesoma Qurani ukaona kuna aya imefanana na aya nyingine, kama ambavyo aya hii 85 imefanana na aya nyingine. Huko tunakotoka nyuma tumesoma aya nambari 55 inafanana mno na aya hii katika sura hii ya Tauba. Unapoyaona hayo, basi kwa hakika nakulu, tunasema inna al-adaa, hakika ya utekelezaji wake, alkhasu, uliokuwa ni makhsusi, unakuja hapo, lazima kuna kitu makhsusi hapo, si kama ni marejeo ovyo ovyo. Jambo hili wameliona makafiri kwamba haina maana Qur'ani ni kwamba imekuwa na mtindo kurejea rejea tu, tumechoka nao, sifahamu kitu mimi. Hafahamu kitu kweli, maana Qur'ani imewekwa inafahamiwa na watu maalum, sio watu wote. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan liman lilmuttaqina faqat, ni kitabu ambacho hakina shaka ila ndani yake na ni uongofu kwa wale ambao wamcha Mwenyezi Mungu peke yao. Ama wasiomcha Mwenyezi Mungu hawezi kupata kitu ndani yake. Na hawa waumini hao Mwenyezi Mungu anawaambia, mkitaka kunielewa nimesema nini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, in tattaqullaha, kama mtakuwa tayari kumcha Mwenyezi Mungu, yaj'al lakum furqanan, atakufanyeni Mwenyezi Mungu utambuzi wa mambo, mtajua kuna mambo kwenye Qur'ani bado kabisa mjayaona wala mjajua, mnasoma kila siku, lakini siku utojua utashangaa kwamba kila siku unapita aya ile, lakini kumbe kwa hujui maana yake nini. Kama ambavyo katika mhadhara tunaoendelea nao kule Magomeni katika Masjid Bukhari, ni kwamba mtoto wa kike amekuja kushangaa katika aya moja ya Qur'ani, moja tu, aya maarufu sana, aya julikanayo, hakuna Muislamu asiyojua rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. La ambaye yeye kakwama pale, anamwambia baba yake, baba, nimejua mimi wema wa akhira ni pepo, lakini sifahamu bado kama duniani kuna kitu chema cha kuomba katika aya hii. Baba mtu atamjibu mwanawe sasa katika mhadhara utakaokuwa kule Magomeni, tutakuja kuona jambo gani atamjibu mwanawe mtu. Utashangaa wema dunia ni kitu gani. Basi sasa wakaona katika aya kama hii imekuja nyingine katika aya nambari 55 kwa sura hii vile vile, wala tuujibuka amwaluhum wala auladuhum. Hapa imekuja wa auladuhum peke yake bila ya wala, na huko nyuma imekuja fala tuujibuka, ikaanza kwa fe. Hapa imekuja wala tuujibuka, ikaanza kwa wao. Ama kwa hayo lazima ujue kama Qur'an ni kweli kitabu cha Mwenyezi Mungu na kila kitu chafanya kazi yake. Ile faa iliyoko pale ile taratibu ni kwa ajili ya mpangilio maalum rasmi, na wao ina kazi nyingine kabisa. Na utakuta hata mbele yake vile vile maneno yake yametofautiana kidogo. Kule kuna wala auladuhum na hapa kuna auladuhum, halafu baadaye ndo kuna baadhi ya maneno mengine yamekaa sawa sawa. Mfano wake ni kama mfano wa aya nyingine. Huku nyuma Sura Al-An'am imekuja aya ile ile lakini kwa maneno fulani, na katika sura Bani Israil imekuja vingine vile vile. Aya gani hiyo? Dunia sasa hivi inaingia katika shango hilo, na Mwenyezi Mungu kumbe amekusha yaona hayo tangu kiza cha ulimwengu. Mtume wake kampa maneno yaseme katika miaka 1400 nyuma. Kama watu wataona sasa hivi ni ustaarabu, ndio kupata maendeleo, ndio uchumi, Mwenyezi Mungu anasema wala taqtulu auladakum min imlaqin, Nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khit'an kabira. Na katika aya nyingine anasema wala taqtulu, vile vile wala taqtulu auladakum, lakini sasa sio min imlaqin, khashyata imlaqin, kwa kuogopa njaa. Iko tofauti kubwa baina ya min imlaqin na kuna khashyata imlaqin. Na utaona mbele badili ya nahnu narzukuhum imekuja nahnu narzukukum, nyingine narzukukum mwanzo na nyingine narzukuhum mwanzo, wa iyyakum na nyingine wa iyyahum. Hayo yote hayo ni kukuonyesha una kitu kikubwa sana mbele ya mikono yako umekamata Muislamu. Ingawa nyumbani utaiwacha Qur'ani ipate mavumbi kwenye rafu, una kitu kikubwa mno kuliko chochote duniani. Mwenyezi Mungu anasema qul bifadlillahi wa birahmatihi, Muhammad waambie watu kwa fadhila za Mwenyezi Mungu za kuteremsha maneno haya, wa birahmatihi, na kwa rehema yake Mwenyezi Mungu kutokuwaacha viumbe katika kiza cha ujinga. Fabidhalika falyafrahu, kwa kitu hicho watu wafurahie mno, waonyeshe kwa wamefurahi. Kufurahi maana yake nini? Ni kuisoma sana, kuhifadhi, yani kushughulika nayo sana. Huwa khairum mimma yajmauna, kitu hicho ni bora zaidi kuliko yale ambayo wanayakusanya watu, ufalme, mali, watoto, vyote havina maana. Mwenyezi Mungu ama atakupa kitu hichi, kakupa jambo kubwa sana, kubwa mno. Kamwambia mtume wake, walaqad atainaka sab'an min almathani, mtume wangu tumekupa wewe aya saba zirejewazo kila wakati mtu akisimama mbele ya Mola wake. Wal Qur'an alazim, na hiyo ndiyo Qur'an tukufu zaidi. Kwa kitu hicho kilichokupa una nafasi ya kuzungumza na Mola wako. Fala tamuddanna ainaika, usije ukakiusha tena macho yako, ila ma mata'na bihi azwaja minhum, kuangalia mambo ambayo tumewastareheshea baadhi ya watu miongoni mwao. Tumewapa watu zahra alhayati dunia, maua mapambo katika maisha ya kidunia tu basi. Wewe ndo mwenye kitu kikubwa zaidi. La tamuddanna ainaika ila ma mata'na bihi azwajan minhum zahra alhayati dunia. Kwa hakika hiyo tumetoa kama ni mapambo au maua katika maisha ya kilimwengu tu, lakini wewe mwenye Qur'ani ndiye mfalme, ndo kila kitu. Wenye mali wote baadaye lazima watake kujua shekhe anasemaje, mwanachuoni anasemaje, mwenye elimu anasemaje, tusaidie. Wafalme vile vile mpaka wapate wanaovyuoni ndo watapata kukaa vyema katika nani ufalme wao. Wenye mali wote lazima wapate wenye elimu ndo watakapowezesha kutumia elimu zao barabara. Lakini bila ya watu hao ambao duniani wamedharaulika, hao ndo watukufu zaidi. Sasa basi utaona maneno yamefanana, kule kuna aya ile ile na kwengine aya ile ile. Hapo ndo makomunisti ndipo walipowaona ya kwamba Qur'ani maneno yake ni tikrar, marejeo kwa yale kwa yale, sio tikrar. Kila neno linafanya kazi yake maalum, kila neno na kazi maalum kabisa, sio tikrar kama walivyoona wao. Nini mfano wake? Wala taqtulu auladakum, wala msiwaue watoto wenu, min imlaqin, kutokana na njaa ambayo tayari mnayo. Fakiri anamuua mwanawe, anazuia uzazi, anatoa jina uzazi wa mpango, anatoa jina uzazi bora, anatoa jina uzazi wa majira, alimradi anatafuta pa kupita mpaka awe sawa sawa katika lifanyalo. Na mwingine kajifanya daktari maalum, anafanya abortion, anamuua mtoto katika tumbo baada ya kupata idadi ya miezi ya siku. Kosa hili kubwa sana, ni kosa la jinai la mauaji. Kosa hili kwa hakika ukubwa wake, akipata mimba mwanamke, akipata dalili pengine siku ya mwanzo, mwingine anapata kujua mwili wake ulivyo, basi tayari mirathi haiwezi kurithiwa mpaka ijulikane pale atapokuja kuzaa, kamzaa mwanamke au mwanamume, itabidi urithi pale uzuiliwe. Kuna mtu kishakuwa mjamzito na mimba hiyo ana wiki moja tu, kenda kucheki mkojo, daktari anamwambia tayari ushachukua mimba. Basi pale pale kama atakufa mtu, mirathi inazuiliwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu ana mimba na mpaka atapozaa ndio kwamba itajulikana parithishwe vipi. Hapo ndipo utapojua kufanya abortion dhambi kubwa sana, kwa sababu kauliwa mtu ambaye kesha pewa uhai.
Mwenyezi Mungu anampa uhai kiumbe katika tumbo la mama yake baada ya kumalizika siku 43, yani 120 tayari kishakuwa hai. Na pana kwa kila kitu atafanya duniani kabisa kabisa, anazikiwa. Sasa basi, wala taktulu, wala msiue auladakum, watoto wenu, min imlaqin, kutokana na njaa mlionayo. Kazi zenyewe ndio hivyo hivyo, unapanga tungule tu na watoto 12, utafanya nini? Kutokana na njaa ambayo tayari imo ndani ya nyumba, unaanza kuua, unakataa uzazi. Mtume wako anakwambia tazawwajul waluda alwaduda, Waislamu oweni wanawake wenye mapenzi na waume zao na wenye kuzaa sana. Fa inni mufakhirun bikum au mukathirun bikum, mimi nitajikithirishia bikum alumama, kwenu nyinyi umati wote nitaupita siku ya Kiyama. Umati wangu una watu wengi zaidi, nataka mzae sana. Duniani watu wameweka mpaka mpango, atakayezaa zaidi ya watu wawili aatiwa adabu, mshahara wake unapunguzwa, baadhi ya maslahi hayapati. Imekwenda kwenda dunia mpaka ifika wakati sasa hivi wanataka kuzaa, wako wapi watoto? Wanataka watenda kazi, wako wapi? Hamna wafanya kazi. Wanatafuta wanaume, wako wapi? Hawapo tena. Wanawake wamejaa tele na wanaume wapo tena, kwa sababu walizikia jambo ambalo hawana uwezo nalo binadamu. Na aya ya pili yake imekuja na maneno wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin, na wala msiwaue watoto wenu kwa kuogopea ambayo njaa iko mbele. Mtu anajiona kwamba mimi kwa hali nilionayo siwawezi watoto mimi, bora nzuie kabisa, yani nipate kuishi salama. Yani salama ya maisha ni kule kuwa yeye ni mchache wa watoto. Matokeo yake ni kwamba anaua kwa njia mojawapo au nyingine, ikiwa ni njia condom au kama si condom basi vidonge, na kama si vidonge ni kijiti anamfunga nacho mwanamke katika bega lake. Lakini Mwenyezi Mungu anasema msije mkaua, kosa kubwa sana hilo. Auladakum, watoto wenu, ima min imlakin, kutokana na njaa ambayo tayari mnayo, au khashyata imlakin, kwa kuogopea njaa ambayo inakuja baadaye. Na aya hii vile vile itakuja na tikrari kama aya nambari 55 ilikuja na maneno haya haya, na sasa hivi utaona kama kwamba imerejea. Vijana wa Kiislamu wanakwenda kudanganywa, warubuniwa na makafiri, ima manaswara au wakomunisti, wanaonyeshwa jinsi Qur'ani ilivyokuwa upuzi mtupu, ni imani ya kibubusa kuamini maneno haya kwamba ni mwongozo, hali ya kuwa ni zogo tu la tikrari, marejeo rejeo tu. Ni kweli Qur'ani ina maneno ambayo aya zake mutashabihati, zimefanana sana, lakini japo kuwa kitu kidogo kiko tofauti pale, na kinaonyesha kitu hicho ni hususia ya maneno maalum, na kunaonyesha kuna maana ya maneno mawili. Mwenyezi Mungu aliposema kwamba la inijtamaatil insu wal jinnu ala an yatu bimithli hadha alqur'ani la yatuna, si maskhara maneno yale, ni kwamba ni maneno makubwa sana, na kupewa imani wewe Muislamu kwamba umekiamini kitu kikubwa sana, jambo ambalo halikuweza kufanyika hata katika vitabu vya nyuma. Walivichezea watu wakatia wayatakayo, wakayaondosha wasiyotaka, lakini kwenye Qur'an haiwezekani kabisa. Hivi ndivyo ilivyo Qur'ani hii. Kwa hivyo hatuendi kwa haraka, insha Allah darasa ifuatayo tutakuja kuangalia kikamilifu namna aya hii nambari 85 ilivyokuwa ni ambayo inadaiwa tikrar, imerejea, iko sawa sawa na aya ambayo 55, lakini haziko sawa. Kila moja inafanya kazi upande wake na kila moja ina maana yake, ingawa utaona wewe ndo ile ile ya kwamba wala tu'jibuka, na kule kuna fala tu'jibuka amwaluhum, hapa kuna auladuhum, kule kuna wala auladuhum, lakini kila kitu mbalimbali. Mfano wake ni kama huo, na kwenye Qur'ani aya kama hizo zinafanana ziko kadhaa wa kadhaa. Inshallah tafika hapa kwanza leo, na darasa kesho Jumatatu kama tulivyosema itafanyika mpendaye kule katika msikiti ambao unajulikana msikiti.